Melita Oletenges katika kaunti ya Nyeri atueleze yanayojiri katika kaunti hiyo siku hii ya Alhamisi.
Naam, shukran sana mwenzangu Kaltuni. Kama ulivyosema, tuko katika eneo la ukaguzi katika maafisi za NTSA ambapo hii leo kumekuwa na malalamishi kutoka kwa wahudumu wa sekta ya matatu katika kaunti hii ya Nyeri kwa kile wanachodai kuwa wametakiwa kununua vidhibiti mwendo mpya, na wanasema kuwa wanakataa agizo hilo kutoka kwa NTSA wakisema kuwa baadhi ya maagizo ambayo yametolewa yanawakwaza katika biashara zao, wakisema kuwa mara kwa mara wamekuwa wakinunua vidhibiti mwendo, na hii leo wamefika hapa katika afisi hizi kuweza kuwasilisha malalamishi yao na pengine kutaka kuongezewa muda ili kujiandaa katika kufanya mabadiliko ambayo yanaletwa na NTSA. Na nyuma yangu hapa ninao baadhi ya wawakilishi wa sekta hii, ningependa kuzungumza na baadhi yao wapate kutueleza malalamishi yao ni yepi haswa. Shukran sana kwa kujiunga nasi, ukianza na jina lako kisha utueleze ni kwa nini mmefika katika afisi hizi za NTSA hii leo.
Kwa majina naitwa Gladys Nyawira Murage, mmoja wa wawakilishi wale wamesimamia wafanyabiashara wa matatu hapa Nyeri. Ile shida tuko nayo, hatukukuja kulalamika hapa kwa hizi ofisi za NTSA hapa, sababu hapa sio ni mahali magari yetu inafanyiwa inspection. Na hapo beleni kitu kama last week but one tulienda kwa mheshimiwa wetu MP wa hapa Nyeri Ngunjiri Wambugu kupeleka malalamiko ya kwamba tunaambiwa tuweke magari yetu speed governors mpya, ili hali tayari magari yetu iko fitted na speed governors, na hakuna mtu alikuja kutuambia ubaya wa ile speed governor ingine tulikuwa nayo kwa magari, ndio akuje sasa kutuambia tuweke hii mpya. Wale wale tu wanakuja kutuwekea hizo company tu ndio zinakuja na hii mpya, na ndizo ilituwekea tu hizo zingine mzee. So tunashindwa, hii ni governor ya nne kuweka. Ile ya kwanza wakatuwekea, wakatuambia iko na shida, tukabadilisha, wakatuletea ingine, the same same companies. Ya tatu tukaweka ya tatu, hii ni ya nne, the same same companies. Hawajakuja kutuambia ati hii sasa tuliwawekea ni baya, mkuje sasa mturudishie hiyo tuwawekee ingine mzuri. Sababu mtu akikuuzia kitu na ikue ni baya, anafaa kuja kukuitisha hiyo baya, akuwekee ingine mpya bila charges. Sasa hii governor tunauziwa 30,000 to up to 45,000, na tunasikia uchungu sana kwa sababu ile ingine bado inafanya kazi na hatuoni ubaya wake. Hii wanasema ati imeandamana governor na car track, na ile hali hata hiyo ingine tuliweka governor alafu tukaweka car track. Kwa hivyo magari yetu iko na speed governor na iko na car track. Mimi mwenyewe nikitaka kuangalia gari yangu vile inatembea hata saa hii, nitakwambia iko mahali fulani na imesimama ama inatembea, na nitakwambia inaenda kwa mwendo gani. So tunashindwa ni kwa nini sasa watuletee speed governor ingine miaka hii miwili hata haijaisha. Kwa hivyo sisi tunaona ni ukora. Hawa ni cartels, wanataka kufanya ma billions of money na hii biashara yetu ya matatu. Na tunasema tumekataa na tumekataa na tumekataa. Tunaomba serikali iingilie kati, iangalie hawa watu, those cartels, waache kutufanya biashara after every 2 years. Tumesikia uchungu sana na tunasikia uchungu sana. Wakati mwingine walikuwa wametuletea kitu inaitwa cashless. Tulinunua hizo cashless, ati sasa tutakuwa tukilipisha abiria na cashless ziko kwa nyumba. Hata sasa vitu zingine tunashindwa, tunaweka kwa nyumba watoto wakule, ama tunaziweka kwa nyumba zifanye kazi gani? Hiyo kitu tulinunua 40,000. Badala ya mimi niende nilipie mtoto wangu shule, yule ako shule, nakuja naletewa kifaa, alafu after 2 months hiyo kifaa haifanyi kazi. Tunaona sasa hata sisi sasa watu wa matatu tunatumiwa vibaya na serikali. Tunaomba serikali iingilie katikati, sababu hii kitu haijatoka kwa serikali. Kama imetoka kwa serikali tungekuwa tumesikia imetoka kwa bunge, lakini sasa hawa ni watu individuals wanataka kutufanya biashara. Tumekasirika.
Naam, shukran sana. Pengine nizungumze na wamisho hapa. Pengine NTSA walikuwa wamesema kuwa kidhibiti mwendo hiki kitakuwa tamper proof, ambacho hakitaweza kutumika vibaya na waendeshaji magari, na vile vile itaweza kuonesha gari liko wapi, dereva anayeiendesha na gari hilo ni la sako gani. Pengine kwa nini hamridhii haswa kuweka tamper proof hiyo speed governor?
Hebu nipeane history kidogo ya vile speed governor. Wakati kulikuwa na the late Michuki rules, sisi tuliambiwa tuweke speed governor ambaye tuliweka na tuliambiwa ni tamper proof. Hiyo zikasemekana zinakuwa tampered with, tuweke ingine. Tukaweka ingine ambaye ilipitishwa na Kenya Bureau of Standards na ikapitishwa na Chief Mechanical Engineer na NTSA, wakasema iko compliant na zilikuwa natoa data. Baadaye tukaambiwa lazima gari siwe na car track ambaye inatumia internet. Kwa hivyo na tupeleke hiyo operation kwa NTSA portals. Kwa hivyo kila wakati, kila second wangetaka kuona ile magari ya sacco ipi iko wapi, iko access, na ikikimbia inapiga kengele huko na kwa sacco. Kwa hivyo tukakaa na hizo na zilikuwa bei kali. Sasa wakasema kutoka mwezi wa 10, kwa sababu beleni walikuwa wanatuuzia 40,000 up to 50,000. Wakaona sasa kwa sababu kila mtu anaweka, wakibadilisha ingine watakuwa na nyanyasa sisi, kwa sababu watasema hiyo ni mpya, wataongeza bei. Vile walifanya ni kuunganisha Cadillac na hiyo speed governor hiyo hiyo, wakasema hiyo ndio tamper proof. Lakini mimi nikisema, kwa sababu watu wanajua mimi ni najua kidogo habari ya electronic, kama ni TV ama ni nini, hakuna kitu hapa haiwezi ikachomeka, iko dials, iko nini, na hiyo circuit inaweza katika anytime. Kwa hivyo vile tunalalamika ni kwa sababu ni watu wanataka kunyanyasa watu wa matatu, na kwa sababu yeye serikali ni yetu, tulienda kwa mheshimiwa wetu Wambugu Ngunjiri, akauliza, akaambia hakuna kitu kama hiyo. Lakini hata leo mimi chama yangu imeweka 16 na hakuna gari moja hata hapa, hata ukiuliza hawa imepita bila hiyo mpya. Lakini tukiambiwa, mheshimiwa anaambiwa hata hakuna kitu hiyo. Tunataka kutofautisha kwa sababu ukienda ukute NTSA barabarani na nini, waone hiyo ilikuwa inatoa data hiyo hakulichi, lakini hakuna gari inaweza pita annual inspection bila kuwekwa ile speed governor mpya. Yeah.
Naam. Shukran sana. Umeweza kusikiza kutoka kwa wasimamizi wa sekta ya matatu katika kaunti hii ya Nyeri wakilalamikia kile wanachosema ni unyanyasaji kutoka kwa shirika la NTSA, wakisema kuwa ni mara kadhaa wameweza kuweka vidhibiti mwendo katika magari yao ikiwagharimu pesa nyingi, na wanasema hii leo kuwa maamuzi haya ya NTSA kuwataka kuweka kidhibiti mwendo hiki ambacho kinaitwa tamper proof ni malalamishi ambayo wanasema haifai kwa sababu wamekuwa wakiweka vidhibiti mwendo tofauti katika magari yao na wamesema kuwa inafanya kazi inavyotakiwa. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia yale yanayojiri kutoka katika eneo hili. Tunaarifiwa kuwa mbunge wa eneo bunge la Nyeri Ngunjiri Wambugu vile vile atakuwa akihutubia wanahabari kuhusu swala hili. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Nyeri, kwako studioni.